السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، katika hutuba zilizopita tulielezea birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili na uharamu wa kuwakata wazazi wawili. Tukaeleza kisa cha Juraij na mtihani uliomfika baada ya kuendelea tu yeye na sala zake za sunna, na mamake anamwita zaidi ya mara tatu, anatoka masafa ya mbali anamfuata yeye, yeye ikawa yumo ndani ya sala tu. Kwa hivyo lile lilikuwa ni kosa, na tukaeleza kwa nini lilikuwa ni kosa, kwamba yeye anaendelea na ibada za kusali sunna na huku akampuuza mama yake. Ikiwa tunaendelea na maudhui hiyo, umuhimu wa kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallama amemuhusia Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu, na akawahusia masahaba kwa ujumla katika hadithi ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaambia masahaba, watakapokujieni msafara wa watu wa Yemen, kwa hakika atakujieni mtu aitwaye Uwaisu ibn Amir. Idha jaatkum amdadu ahli al-Yaman fasawfa ya'tikum Uwais ibn Amir al-Qarani min Muradin thumma min Qaran. Mtu huyo ni katika kabila la Al-Qarani. Kana bihi barasun, mtu huyo ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsifu kwamba khairu tabi'in, ni mbora katika matabi. Yeye hakuwa amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mtu mmoja aliyekuwa bora zaidi katika matabi, kwa sababu huyu alikuwa Yemen, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaazimia kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hajafika safari yake kutoka Yemen kwenda Madina aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafariki. Na kisa cha kutoka kule Yemen ni kwamba kuna bwana mmoja Al-Aswad Al-Ansi alijidai kwamba ni mtume pale Yemen, akamwita huyu ambaye anaitwa Abu Muslim Uwaisu ibn Amir, kunia yake ni Abu Muslim. Alipomwita akamwambia, tashhadu anni rasulullah, Al-Aswad al-Ansi anamuuliza, unashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah? Akamwambia la asma, sijasikia mimi. Tashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Akamuuliza tashhadu anni rasulullah, unashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah? Akamwambia la asma, sijasikia. Akimuuliza unashuhudia mtume sallallahu ni mtume wa Allah? Anamwambia naam, Muhammadur rasulullah. Lakini akimuuliza kuhusu yeye anamwambia la asma. Akakusanya kuni nyingi sana, watu wake wakamshauri wamunguze kwa moto. Ukakusanya kuni nyingi sana, Abu Muslim Uwais akatupwa katika moto ule baada ya kuwashwa na moto. Wanasema watu wa Siyar kwamba ulikuwa ni mkali kiasi ambacho angani katika usawa ule akipita ndege anadondoka anaanguka, jinsi moto ulivyokuwa mkali. Abu Muslim akatupwa katika moto ule. Alipotupwa katika moto ule akatoka hali ya kuwa ni salama, hakuungua hata kidogo, kama alivyotoka Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam katika moto, hakuungua chochote. Watu wake wakamwambia, huyu habari yako atakufanya wewe habari yako isionekane kwamba wewe ni mtume, kwa hivyo cha kufanya umtoe katika nchi. Kwa hivyo wakaambiwa Abu Muslim atoke katika nchi, ndio akakusudia kuhajir kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, akakutana na masahaba. Siku moja Omar radhiallahu anhu anasali pale msikitini Madina, akamuona mtu anasali pale. Alipomaliza kusali akamwendea, akaona huyu hapana isipokuwa ndi yule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyenisimulia kwamba ni katika watu wa Yemen. Akamwambia, wewe ni mtu kutoka Yemen? Akasema ndio. Akamtaja jina lake, wewe sio Abu Muslim Uwais ibn Amir? Akamwambia ndiye. Amefanyaje huyo Al-Aswad ambaye kuna mja mwema ambaye ndiyo wewe umeunguzwa na moto, nini amekufanya? Akamwambia nimetoka hali ya kuwa nimesalimika. Umar ibn Khattab akamkumbatia, halafu akalia akasema, namshukuru Allah ambaye ameniweka hai mpaka nimemuona katika ummati Muhammad yule ambaye ametupwa katika moto, moto haukumuunguza akawa salama kama alivyokuwa salama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na akamchukua moja kwa moja akampeleka mpaka kwa Abu Bakar. Riwaya hii inasema hivi, na riwaya hii ambayo Mtume sallallahu akamwambia Umar bin Khattab kwamba watakapokuja msafara wa watu wa Yemen, ndani yake yumo huyo Uwais ibn Amir Al-Qaraniyu ambaye ni katika kabila la Murad. Mtume sallallahu akamwambia kana bihi barasun, alikuwa mtu huyo ana maradhi ya mabalanga katika ngozi yake ambayo huwa muujizatun fi shifaihi Nabiillahi Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, ambao ni maradhi ambayo yalikuwa ni miujiza kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Alikuwa akiponyesha wenye maradhi ya namna hii Nabii Isa. Kwa sababu ni miujiza, maradhi haya mpaka leo hajapatikana dawa. Maradhi haya ya mabalanga mpaka leo haijapatikana dawa yake. Mtume sallallahu akamwambia Umar na masahaba kwamba mtu huyo alikuwa na maradhi ya mabalanga, kana bihi barasun fadaa Allah azza wa jalla an yarfahu anhu illa mawdhi'a dirham, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee maradhi yale, lakini ibakie sehemu moja ndogo kama yenye ukubwa wa dirham moja. Sehemu hiyo Uwais Ametaka isiondoke, ibakie katika mwili wake ili apate kuikumbuka neema ya Allah. Akijitizama aone kwamba mimi nilikuwa na maradhi mabaya sana, lakini Allah namshukuru sana kaniondoshea maradhi haya. Kwa sababu watu wanapokuwa na neema mara nyingi, au wanapokuwa hawana neema halafu wakapata neema, mara nyingi huwa wanajisahau. Au wanapokuwa na mtihani Allah akauondosha mtihani ule, mara nyingi huwa wanajisahau. Na hadithi ziko nyingi tu zinathibitisha hivyo. Katika Sahihi Bukhari, yule bwana aliyekuwa na maradhi ya upofu, na yule bwana aliyekuwa na maradhi ya mabalanga, na yule bwana aliyekuwa na maradhi ya kwamba haoti nywele. Ni mtihani ambao Allah aliwapa, lakini baada ya kuondosha mtihani ule, halafu Allah akawapa mali watu wale, basi alipokwenda malaika katika sura ile ile ambayo ameenda kuwajaribu wao, akamwambia mimi ni maskini, ni mtu ambaye ni msafiri, kwa hivyo ninaomba munipe wanyama fulani ili wanifikishe safari yangu. Lakini nini walisema? Walisema majukumu ni mengi. Majukumu tulionayo ni mengi. Malaika akamwambia, mimi nakukumbuka kama ulikuwa una maradhi fulani, ulikuwa na maradhi ya mabalanga. Na yule akamwambia ulikuwa na maradhi kwamba wewe ni kipofu. Na yule akamwambia ulikuwa ni una maradhi wewe kwamba huoti nywele, halafu ni fakiri. Akasema hapana, hii mali mimi nimeirithi kwa mababu na mababu wote wakakufuru wale, isipokuwa yule aliyekuwa na maradhi ya upofu. Yule ndio akamwambia kweli mimi nilikuwa hivyo, Allah kaniondoshea maradhi yangu akanipa utajiri, kwa hivyo chukua unachotaka, wala mimi sitokuzuia chochote. Lakini alikuwa ni malaika, akamwambia bali mimi nimetumwa ili nikujaribuni, na kwa hakika umeupasi mtihani wewe kipofu uliyekuwa kipofu, na wenzako wote wawili hawa Allah amewaghadhibikia. Sasa mara nyingi mtu anapokuwa na mtihani ukamwondokea mtihani ule, huwa anajisahau, isipokuwa wale wachache ambao Allah amewaahidi. Abu Muslim ambaye ni Uwais bin Amir ametaka yeye maradhi yake yaondoke, lakini yabakishwe katika sehemu moja yenye ukubwa kama ya dirham moja, hata yataamala fihi wa hata la yansaa, mpaka azingatie neema ya Allah na mpaka asisahau neema ya Allah ambayo iko juu yake. Liya'lama mujaddada ni'mata Allahi rabbil alamin alayhi, ili kila kijiangalia apate kujua na kukumbuka neema za Allah upya mara kwa mara, akumbuke kwamba nilikuwa na maradhi haya lakini Allah ameniondoshea, alhamdulillah. Kanat lahu ummun, Mtume anamwambia Umar radhiallahu anhu, bwana huyo alikuwa na mama, huwa biha barun, alikuwa anamfanyia wema mamake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba na Umar, man istataa minkum an yastaghfira lahu falyaf'al, yule ambaye anaweza kumtaka muombe msamaha kwa Allah basi na afanye hivyo. Falamma jaa Uwaisu, wakati alipokuja Uwais kutoka Yemen, walaqiyahu Umar radhiallahu anhu, akakutana na Umar, Allah amridhie. Alipokutana naye, qala Uwais ibn Amir, akamuuliza Uwais ibn Amir, wewe ni Uwais ibn Amir? Qala na'am. Uwais akasema ndiyo. Qala min Murad, akamwambia unatoka katika kabila la Murad? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Thumma min Karam, akamwambia kisha unatoka katika kabila la Karam? Qala na'am. Uwais akasema ndiyo. Qala kana bika barasun fabaraa illa mawdhi'a dirham, ulikuwa na maradhi ya mabalanga wewe ukapoa maradhi hayo isipokuwa sehemu kama dirham moja hivi? Qala na'am. Uwais akasema ndiyo. Qala laka ummun anta biha barun, akamwambia unaye mama ambaye unafanyia wema? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala astaghfirillah rabbal alamin li, akamwambia niombee Allah msamaha, Mola wa walimwengu wote, niombee Allah msamaha nisamehe. Yastaghfir li Umar li'annahu barun bi ummi, anamtakia msamaha Umar bin Khattabi, na tunajua Umar ni nani katika umati huu, lakini hayakuwa haya isipokuwa kwa sababu yeye anamfanyia wema mamake.
Yeye anamfanyia wema mama yake, ni kitu muhimu sana. Na Mtume salama amemtaja yeye, na kubwa katika alikuwa anayafanya ni kwamba alikuwa anamfanyia wema mama yake, mpaka ikawa dua, kila dua anaomba anakubaliwa. Mpaka watoto time nyingine, katika riwaya ambayo ameitaja Imamu Dhahabi katika siyari yake, wale watoto wanamwambia Uwais, Abu Muslim, tuombee dua Allah tuteremshie ndege. Anaomba dua, ndege wanateremka, watoto wanakamata, wanachukua, wanaenda kuchinja, wanakula. Alikuwa ni mtu mwema, na wema wake ni kwamba alikuwa anamfanyia wema mama yake. Ndugu Waislamu, katika jambo la kumfanyia wema wazee ni katika jambo muhimu ambalo litawaokoa watu duniani na akhera, na kinyume chake kuwakata wazee ni jambo litakaloangamiza watu duniani na akhera. Kwa hivyo watu wachunge sana. Katika riwaya ambayo imekuja Al-Awam ibn Khawshab rahimahullah wa huwa min at-tabi'in, Al-Awam ibn Khawshab Allah mrehemu, naye ni katika at-tabi'in, yaqulu kama akhraja al-Asbahani bisanadin hasan, anasema Al-Awam ibn Khawshab katika riwaya ambayo amesimulia Al-Asbahani, ambayo riwaya iko katika masnad ya Hasan, yani ni katika kifungu cha Hasan. Wanafahamu wale watu wa hadithi, tukisema hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun hasanun, ni kifungu ambacho katika vifungu vya sahihi ambayo inafanya kazi katika mambo yote, katika hukumu, katika masala ya kisheria, katika masala ya itikadi, katika mambo yote inafanya kazi kifungu cha hasan. Wa huwa mawqufun ala al-Awami rahmatullahi alayhi, na hadithi hii ni mawqufu kwake yeye al-Awamu. Yaqulu, anasema nazaltu marratan hayyan min ahya'i al-arab, mara moja niliteremka, yani nilifikia katika kitongoji cha Waarabu, katika kijiji kimoja cha Waarabu, katika safari zangu nilizokuwa nakwenda, nikafika katika kijiji kimoja cha Waarabu. Wa bijiwari alhayy makbara, na katika pembezoni mwa kijiji kile kuna makaburi. Falamma udhina li salati al-asri, palipoadhiniwa kwa ajili ya sala la asri, inshaqa qabrun hunalik, kaburi moja likapasuka. Baada ya kupasuka, fakharaja minhu ra'su himarin ala jasadi insan, kikatoka kichwa cha punda lakini mwili wake ni mwili wa mwanadamu kwenye kaburi. Kichwa cha punda, mwili ni wa mwanadamu. Fanahaka thalatha nahatin, akalia milio mitatu ya punda. Thumma intabaqa alqabru alayhi, kisha kaburi likajifunika na yule bwana akaingia mule mule katika kaburi. Faqalat imra'atun fil hayy, mwanamke mmoja akasema katika kijiji kile, tara hadhihi alajuz allati tajlisu hunalik, akamwambia unamuona yule mwanamke kizee ambaye amekaa pembeni kule, unamuona? Wa hiya taghzilu sha'ran au qalat sufa, naye anasuka nywele, yani anasuka sufi, anasufi anazisuka katika mkono wake, umemuona? Qalat ma sha'nuha, Imam akamuuliza nini habari yake mwanamke yule? Qala tilka ummu dhalik, akamwambia mama yule mtoto wake ni yule ambaye kaburi limefunguka na akaingia mule mule katika sura uliyoiona ile, yule ndiye mama yake. Faqala wama kana min qissatihi, akamuuliza kisa chake kilikuwa vipi mpaka akawapunda katika sura yake na mwili wa mwanadamu, nini kisa chake? Faqalat, akasema mwanamke yule, inna hadha kana yashrabu al-khamra, ni kwamba bwana yule ambaye amezikwa alikuwa anakunywa ulevi. Wa kanat ummuhu taqulu lahu, na mama yake alikuwa akimwambia, ya bunayya, e mwanangu we, ila mata tuqbilu hadhihi al-khamra ala tattaqi llaha, mpaka lini wewe utakuwa unakunywa ulevi?
Humchi Allah wewe, watadau hadhihi alkhamra, na ukaacha ulevi huu, mpaka lini wewe utaendelea kulewa wewe? Fayaqulu laha, ikawa mtoto anajibu mama yake, innama anti tanhaqina kama yanhaqu alhimar, wewe unalia kama vile anavyolia punda. Bimaana wewe unalia mlio na wa punda hauna tofauti na mlio wako wewe mamangu. Falamma mata, alipokufa, waqad mata fi salati al-asri, na alikufa katika wakati wa al-asri. Lamma mata wa ghuyiba fi dhalika al-qabr, alipokufa na akazikwa katika kaburi lile, ma udhina li salati al-asri, hapajaadhiniwa sala yoyote ile al-asri, illa nshaqa al-qabru anhu, isipokuwa kaburi lilikuwa linafunguka, kaburi linapasuka na kufunguka. Fakharaja al-insiyu, basi akatoka. Fakharaja ala surati allati raaita, akatoka katika sura ambayo umeiona, sura ya punda, kiwiliwili cha mwanadamu. Fanahika thalatha nahaqin, akalia mlio wa punda mara tatu, kama yakulu li ummihi fi dunya, kama alivyokuwa anamwambia mama yake hapa duniani. Yaqulu laha anti innama tanhaqina kama yanhiqu alhimar, akamwambia wewe unabweka na kulia kama vile anavyolia punda, kama yanhaqu alhimar, kama anavyolia punda. Faaqabahu Allahu ta'ala fil barzakh, Allah akamtia adabu, akampa maangamizo katika maisha yake ya barzakh. Na maisha ya barzakh ni maisha baada ya kufa. Allah akamtia adabu katika maisha hayo ila yaumiddini, adhabu hiyo mpaka siku ya kiyama. Bihadha al-iqab al-azim, ar-ra'su ra'su himar, kichwa ni kichwa cha punda, wa sautu sautu, na sauti ni ya punda, wal jasadu jasadu insani, na kiwiliwili ni kiwiliwili cha mwanadamu, wala hay'atu hay'atu, na umbile lake ni lile lile binadamu. Walqabru yanshaqu, na kaburi linapasuka. Wa yakhruju alhimariyu al-insi, na anatoka alhimaru al-insi, punda mwanadamu, au al-insiyu alhimari, au mwanadamu punda. Min ajli an yanhiqa thalatha nahaki, kwa ajili ya kulia milio mitatu. Bimar'i min ummihi, na mama yake amuone, mbele ya macho mama yake amuone hivyo. Ndugu Waislamu, kuwatii wazee wawili ni jambo ambalo litawaongoza watu katika dunia hii na akhera yao, na kuwaasi wazee wawili ni kuangamia katika dunia hii kabla ya akhera. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Abu Huraira radhiallahu anhu aliwakuta watu wawili wanatembea pamoja, akamuuliza mmoja katika wale, akamwambia ni nani yako huyo? Akamwambia ni babangu. Basi akamwambia la tamshi amamak, usende ukawa wewe uko mbele yeye yuko nyuma, usitembee mbele yake, wala tajlis qabla, wala usikae kitako kabla yake yeye, wala tunadihi bismi, wala usimuite kwa jina lake, kwa sababu ukifanya haya yote ni makosa. Usitembee mbele yake, wala usikae kitako kabla yake, wala ukimwita usimwite kwa jina lake, kamwita fulani bin fulani, na huku unamwita kwa sauti, labda iwe ni kunia, Abu fulani, Abu fulani. Hii unaweza kumwita kwa sababu Ibn Umar alikuwa anamwita baba yake Abu Hafs, lakini kinyume cha hivyo hapana, wala usitembee mbele yake, labda iwe kuna kitu unahofia kwamba mzee wangu anaweza akafikwa na kitu, kwa hivyo wacha nisogee mimi mbele. Ikiwa ni hivyo hakuna tabu, lakini kwenda wewe mbele yeye ukamwacha nyuma ni katika makosa. Kuwatii wazee ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu katika wasia aliowahusia masahaba akaliwaambia, mfanyie wema baba yako na mama yako, wa in huma amaraka an takhruja bimalik wa ahlik, hata kukuamrisha utoke pamoja na mali yako na watu wako utoke, basi toka. Wakuamrishe wewe utoke na watu wako pamoja na mali yako utoke uende katika dunia nyingine, basi toka uende. Hii kuonyesha umuhimu wa kuwatii na kuwaenzi wazazi wawili. Na wazazi wawili haimalizii hapa tu, mpaka kumfanyia wema yule aliyekuwa rafiki yake.
Ni katika jambo Mtume amelihimiza sana. Ye mzee ameshakufa, lakini unamfanyia wema yule aliyekuwa rafiki yake, basi ni katika wema kumfanyia mzee. Ibn Umar radhiallahu anhuma alimuona katika msafara wake bedui anatembea kwa mguu, yeye amepanda katika kipando, haraka haraka akashuka, akamvulia joho lake akamvisha, alafu akamvulia kilemba chake akamvisha. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivi bedui yule? Akasema, baba yake alikuwa rafiki ya baba yangu. Baba yake, sio yeye kwamba alikuwa rafiki, la, baba yake alikuwa rafiki ya baba yangu. Je, ingalikuwa yeye alikuwa rafiki ya baba yake, angalimtukuza zaidi, angalimtukuza zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.